Na tushukuru. Ewe Roho wa Mungu, njoo kwetu, njoo kwetu sasa, twanyenyekea ili useme na kanisa lako kwa muda mfupi, nami nisimamaye mbele ya watu wako. Tazamo wa moyo wangu, kinywa changu itakazwe na moto wako wa Roho, ili niwe faida kwa kanisa lako sasa, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Tukae. Mchungaji wetu Lay Canon, lay leaders, wanakwaya and all protocol observed. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Happy Pentecost Day.
Happy Pentecost Day.
Happy Pentecost Day.
Happy Pentecost Day.
Ewe Roho wa mbinguni,
Uje kwetu sasa, ufanye mapenzi yako ndani ya kanisa. Roho
wa mbinguni, uje kwetu hivi sasa, ufanye makazi yako ndani ya kanisa.
ufanye makazi yako
Nataka kushukuru Mungu, wateule wa Mungu, kwa ajili ya nami kusimama mbele yenu ili tupate kujifunza mguuni pa Kristo kwa muda mfupi. Nataka kushukuru kila mmoja wenu kupata nafasi kuja siku ya leo katika kalenda yetu ya kikanisa, ikiwa ni siku kubwa sana, kwa sababu ni siku ambao tumekuja kukumbuka jinsi kanisa la kwanza lilizaliwa. Na hiyo ndio pamoja tulipata Yohana Mtakatifu 15:25 na kuendelea, na pia tukapata Matendo ya Mitume sura ya pili. Kwa ajili ya saa niruhusu nisome Yohana na Matendo ya Mitume 1 mpaka 5 na Yohana sura ya 15 mstari wa 26 na 27, kwa sababu Yohana Mtakatifu pamoja na Matendo ya Mitume inaongea kuhusu jambo moja ambao tutapata tukiendelea na mafundisho yetu. Please read with me the Gospel according to St. John chapter 15 verse 26 and 27, which says, lakini ajapo huyo msaidizi Atakayepelekea kutoka kwa Baba, huyo wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Nanyi pia munashuhudia kwa kuwa tangu mwanzo mumekuwepo pamoja naye. Huyo ni Yesu Kristo. Tuende kwa Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ni ya pili, tusome tu mstari wa kwanza hadi 5. Alafu sehemu ambayo imebaki nitawapa homework, mkirudi nyumbani muendelee kusoma kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ni ya pili mstari wa kwanza mpaka 5. Inasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekote, walikuweko wote pahali pamoja. Kuja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumbi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliokalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, kaanza kusema kwa lugha nyingi kama Roho alivyowajalia kutamka. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wapendwa Wakristo wenzangu, siku ya leo ni siku maalum kwetu katika kanisa letu la Kianglikana Kenya, ikiwa tunakumbuka kazi kubwa ambao Roho Mtakatifu ilifanya ili sisi kanisa tuzaliwe. Na hiyo ndio maana topic yetu ni ya kwamba the power of the Holy Spirit in us, uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Geukia jirani yako mweleze ya kwamba uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yako.
Uwezo
Again, uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yako.
Mtakatifu ndani yako.
Katika uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yetu, ili tuelewe vizuri, jambo la kwanza nitazungumza juu ya Pentecost. Pentecost ni nini? Pentecost ilifanya nini kuhusu kanisa la kwanza? Jambo la pili, tutajifunza the benefits of giving in the Spirit which transforms our life. The benefits of giving in spirit which transforms our life. And then lastly, tutaangalia how we can maintain and obtain the Holy Spirit in us. How we can maintain and obtain the Holy Spirit in us. Hiyo ndio maana wakati wa Holy Communion huwa tunaulizwa hivi: je, Baba yupo pamoja nasi?
Yupo,
Je, Yesu Kristo yuko miongoni mwetu?
yupo,
Je, Roho Mtakatifu yupo pamoja nasi?
yupo.
Alafu tuwa tunasema hivi, inueni mioyo yenu kwa Bwana. Alafu tunasema namna gani?
Twainua kwa Bwana.
Ewe Roho wa mbinguni,
Shuka kwetu sasa, ufanye makazi yako ndani ya kanisa. Ewe Roho wa mbinguni, uje kwetu hivi sasa, ufanye makazi yako ndani ya kanisa.
Wapendwa, tunaongea kuhusu siku kubwa kwetu, kwa sababu siku hiyo ni siku ambayo ilitabiriwa katika Agano la Kale na hata katika Agano Jipya. Na wacha tuanze na Agano ya Jipya tukielekea katika Agano la Kale. Tunapata ya kwamba Wakati ambapo the Virgin Mary ameposwa na Yusufu, wakaongea wanataka kufanya ndoa, na sasa Mungu akaona huyu Mariamu kupitia Roho Mtakatifu aweke Kristo ndani ya huyu mama. Na mimi nataka mjue ya kwamba ile ile roho iliyofanya kazi ndani ya Maria, Yesu Kristo akaja katika hali ya mwili, ndio ile roho iliyokuja siku ya Pentekote, na ndio ile roho ambayo tunatembea nao ukiwa umekubali kumpokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio maana Yohana Mbatizaji anasema ya kwamba yeye anabatiza katika maji, lakini kuna yule anayekuja nyuma yake inayobatiza katika roho na moto. Hiyo ni maanisha ya kwamba Yesu Kristo ilikuwa the fulfillment of Joel chapter 2 beginning from verse 28 following. Kwa sababu Yoeli alitabiri mambo ya Roho Mtakatifu ambao Yesu atakuja kwanza akiwa mwanadamu, atatembea, na baadaye jinsi tumesoma katika Yohana pamoja na Matendo Mtakatifu, ataenda na akishaenda ataleta msaidizi. The gift of the Holy Spirit nowadays is in our hearts. Praise be to God.
Amen.
Kwa sababu gani ambayo iko katika ndani yetu? Kwa sababu Roho Mtakatifu inatusaidia kila mmoja wetu the effective in the Great Commission, kwa sababu sisi kila mmoja wetu tumetumwa, na hiyo ndio maana huwa baada ya kila mmoja wetu kubatizwa na kuwekwa mkono na baba askofu, huwa baba askofu anatuma wale ambao wamewekwa mkono, na anasema ya kwamba palipo na chuki pandeni upendo, palipo na chuki
Panda upendo. Pandeni upendo.
na mambo mengi ambao huwa ana commission watu. So kila mmoja wetu at your own style, at your own level, Bwana amekucommission ili katika kazi yako, ili katika biashara yako, ili nafasi yoyote ambao utapata ndugu, ambao utapata dada, upate kuhubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Nilisema ya kwamba Roho Mtakatifu tunamuona ikiwa Genesis chapter 1 verse 2, the Spirit is now hovering. Genesis chapter 1 verse 2. So Roho ilikuwa kabla, ilikuwa tangu jadi, watu wa Mungu. Na sasa tunaona Pentekote ikiwa ilikuwa Jews culture. Na katika tradition ya Jews walikuwa na celebrations tatu. Walikuwa na Pentecost, walikuwa na Passover na walikuwa na the Tabernacle. Na sasa leo tunaongea kuhusu Pentecost. Pentecost, watu wa Mungu. Pentecost ni baada ya Yesu Kristo kufa na kufufuka. Na ukisoma Acts of Apostle chapter 1 verse 3 inasema ya kwamba Yesu baada yeye kufufuka alitembea kwa siku 40 akiwa hapa duniani, akihubiri, akiponya, akiinua na akitenda kazi ambao Mungu alimtuma kuja kufanya. Na sasa tunaona baada ya 40 days sasa Yesu anaandaa wanafunzi wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hofu ya wana wa Israeli ama hofu ya Wayahudi. Yesu sasa anaenda Na jinsi Yesu alienda ilichukua 10 days, alafu baadaye Roho Mtakatifu ikafanya nini? Ikaja baada ya siku 50. So Pentecost ni Roho Mtakatifu kuja baada ya siku 50. Hiyo ndio maana kila mmoja wetu tuna nafasi, tuna uhuru ya kusherekea Pentecost. Kwa nini Pentecost, watu wa Mungu? Kwa sababu Pentecost ndio ilifanya kanisa la kwanza ambao tukisoma katika Acts of Apostles chapter 1 and chapter 2 ilizaliwa. Na siku hiyo msisahau ya kwamba hawakuwa wanafunzi peke yao, walikuwa watu 120 ambao watu wengine walishuhudia wakati ambapo walipokea Roho wa Mungu. Na katika Agano la Kale, watu wa Mungu, ukisoma Exodus chapter 19 verse 18, tunapata wana wa Israeli baada ya kufika katika mlima Sinai, Mungu akataka kusema nao, na Mungu akakuja katika wingu la moto ili wana wa Israeli wapate kujua ya kwamba huyu ni Mungu ambaye ni moto ulao. Kwa sababu alikuja hivyo, kwa sababu alikuwa anataka katika njia hiyo wana wa Israeli wasitende dhambi tena. Na wakati ambapo Mungu alikuja katika mlima Sinai, hapo ndipo baadaye Mungu akaleta amri 10, na pia Mungu akamuonyesha Musa jinsi akirudi chini atatengeneza the tent of meeting ama kanisa kama hili. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana kila mmoja wetu tuna nafasi, tuna haki ya kusherekea siku ya Pentekoste. Kwa nini Yesu aliona ni vizuri wanafunzi pamoja na sisi kanisa la sasa tuwe na Roho Mtakatifu? Kwa sababu nimesema ya kwamba walikuwa wakati ile walikuwa na hofu Wayahudi, ukisoma John 20:19. Lakini sisi kanisa la sasa, kwa sababu tuna hofu ya maisha. Siku hizi tukitembea town, kila mmoja wetu tunasema mambo haifanye nini?
Haiendi.
Mambo haifanye nini? Lakini hiyo sio mapenzi ya Mungu. Amen. Hiyo sio mapenzi ya Mungu. Twaweza kufanya mambo yote kwa Kristo atutiaye
nguvu.
Sio, it is not about us. It is about God. Sisi bora tulinde imani yetu na tukae katika wema wa Bwana. Bwana atashughulikia kila mmoja wetu kulingana na kadri ya utajiri wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa na hofu. Na hata sasa kanisa la sasa tunatembea barabara, tunatembelea marafiki wetu, tukiwa manyumbani zetu, wimbo zetu ni mambo haiendi.
Haiendi.
So tunahitaji Roho Mtakatifu ili mambo ifanye nini?
Iende.
Amen, amen, amen. La pili tunaona ya kwamba kwa nini walihitaji Roho Mtakatifu? Kwa sababu walikuwa na kiburi, walikuwa wanalaumiana, walikuwa na mambo mengi wao kwa wao, ambao hata sasa kanisa la sasa bado tuko nayo. Hiyo ndio maana hata nasi pia twahitaji kuwa na Roho Mtakatifu katika maishani mwetu. Jinsi la kupokea Roho wa Mungu. Watu wa Mungu, kupokea Roho Mtakatifu ni rahisi sana. Sharti ni ya kwamba ni kutubu dhambi zako. Ukisoma Acts of Apostles chapter 2 38 following, Petro akasimama. Wakati hiyo Petro ndio alikuwa ananena, akasema ya kwamba Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu.
Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, hakuna formula ingine. Watu wengi wanafundisha sijui 7 step to receive the Holy Spirit, sijui 10 steps, sijui series, sijui pillars, but the truth is, wewe na mimi ukikubali kutubu dhambi zako, kutubu dhambi yako maana ni nini? Ukikubali kukiri katika kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba Yesu Kristo alikufa na akafufuka na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea, na atarudi kuhukumu watu walio hai na waliokufa. Hakika unapokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ewe Roho wa mbinguni,
Tifu, tifu. Shuka kwetu sasa, ufanye makazi yako ndani ya kanisa.
E Roho, ewe Roho wa mbinguni, uje kwetu hivi sasa ufanye
Ufanye makazi yako ndani ya kanisa.
kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu, ndani yako. Kazi ya Roho Mtakatifu. One, Roho utuongoza. Ya pili, Roho utakaza taka zetu zote, huteketeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ni moto. Kwa nini yeye ni moto? Kwa sababu sasa Mungu amekubali uwepo wake kuwa miongoni mwetu, watu wa Mungu. So Mungu atusaidie ili tujue ya kwamba Roho utakaza. La tatu, Roho huleta nguvu, watu wa Mungu. Wakati uko mnyonge, wakati umebanwa na mambo, wakati ujielewi, wakati umesongwa na dunia, wakati majirani wamekusengenya, wakati majirani wamekupa jina, wakati ambapo huna hata nguvu ya kuomba, hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utupa kila mmoja wetu nguvu. Na hiyo ndio maana ninakumbuka sasa Isaia 40:29 mpaka 30. Isaya anasema ya kwamba wanaongojea Bwana atawapa nguvu mpya.
Yeah.
Wadi ile ambayo inaleta nguvu mpya kwetu, watu wa Mungu, sio pesa zetu, sio utajiri zetu, sio maombi yetu mrefu, sio kujuana na mchungaji, sio hii ambao unafikiria hiyo, ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu.
Tifu, tifu.
Ili tujue ya kwamba wewe na mimi uko na Roho Mtakatifu, inafaa tuone nini kwako, ili nijue ya kwamba huyu dada, huyu ndugu ako na Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, ukisoma Galatia 5:22 nasema ya kwamba lazima awe na upendo, lazima awe na long suffering, lazima awe na goodness, lazima awe na gentleness, lazima awe na faithfulness, among many, ambao wewe ukiwa nayo kiasi inaonyesha ya kwamba dada huyu ama ndugu huyu amejazwa na Roho Mtakatifu. Unajua kanisa la sasa, watu wa Mungu, siku hizi tumekuwa pagawa ya kwamba ati lazima unene na ndimi, ala, ati lazima utabiri. Hapana. Ukiwa na hayo, watu wa Mungu, una Roho Mtakatifu ndani yako, kwa sababu hayo itakusaidia katika maisha yako. Ili we maintain and obtain the Holy Ghost in us, nafaa tufanye nini? Jambo la kwanza, Bwana anataka kila mmoja wetu tuenende katika Roho ili tusitende tamaa ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwili husema sana kwa sauti. Mwili, watu wa Mungu, mwili husema sana.
So ili upate Roho Mtakatifu kuishi ndani yako, lazima ukubali kukaa katika ushirika, lazima ukubali kusoma neno la Mungu, lazima ukubali kupata kumwimbia Mungu. Na hiyo ndio maana inatuleta ya kwamba wale ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu watafanya kile ambacho tukisoma Genesis chapter 14 verse 18 to 28, Genesis chapter 28 verse 20 to 22, Numbers chapter 18 verse 24, watajitoa kwa hiari. Watasema ya kwamba kazi ya Mungu katika sadaka, katika matoleo, katika fungu la kumi, katika first fruit, kwa sababu jina lingine la Pentekoste ni first fruit, kwa sababu Yesu alikuwa mzaliwa wa
Kwanza.
sema ya kwamba kazi ya Mungu isikufe mkononi mwangu, nitasimama na kazi ya Mungu wakati huu ambao niko na nguvu, ili Mungu pia asimame na maisha
yangu.
Nitatetea Mungu wakati huu ambao niko na kitu kwa mfuko, ili wakati ambapo nitakosa kitu Mungu atafanya nini?
Atanitetea,
Utatetea Mungu wakati huu una meno, masikio, una kila kitu, ili wakati ambapo umekuwa mzee Mungu atakufanya nini?
atakutetea.
Nimeahidi Yesu
Kutumikia,
wewe ni Bwana wangu,
urafiki pia,
sitaogopa vita,
wewe ndiwe mweza,
sitaiacha njia.
ukiniongoza.
Imbeni haleluya,
Haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza yote.
shangwe kwa Bwana Yesu ndiye. Kwa nini Bwana anataka tutoe katika nyumba yake, watu wa Mungu? Bwana anataka tutoe katika nyumba yake kwa sababu it is a biblical, it's a command. It's a command. That's why Bwana anataka utoe. Kwa nini Bwana anataka kila mmoja wetu tutoe? Sio Wakristo peke yao, hata sisi wachungaji, kwa sababu it is a test. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo Bwana ameamuru ya kwamba mnijaribuni. Hapo ndipo Mungu amesema ya kwamba mjaribu. So it is a test. Na unajua ikiwa ni mtihani, Bwana anataka upite nini?
Mtihani,
Mungu anataka upite nini?
mtihani,
So wakati ambapo unatoa dada, unatoa ndugu, unajua ya kwamba ukitoa katika uaminifu wako, unajua ya kwamba umepita nini?
mtihani.
So unaambia Mungu ya kwamba Mungu, mimi nimetenda sehemu yangu, hata wewe utende sehemu
Yako.
Nataka kushukuru Mungu kwa sababu gani tunafaa tutoe? Kwa sababu tukiwa pale utasikia mchungaji akisema ya kwamba all things come from you, all
Lord.
Imemaanisha ya kwamba we acknowledge the ownership, ya kwamba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ni vya nani?
Ya Mungu.
Anza na maisha yako, the breath, your health, your wealth, your family, you can name them. Yote, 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 watu wa Mungu. Hiyo ndio maana sababu Bwana anataka kwa kile ambacho amekupa, iwe kubwa ama kidogo, urudishe shukrani, kwa sababu umetambua kazi kubwa ambao Mungu amefanya kwako.
Shukrani,
Amefanya katika biashara yako, amefanya katika kazi yako ya ofisi, amefanya katika ukulima wako. Hiyo ndio maana tunatoa. The benefits of giving. Kwa nini Bwana Anataka all the beauty of tithing or happy tithing or happy offering, kwa sababu Mungu hufungua milango na madirisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo ameamua ya kwamba anafungua milango na
Madirisha.
Bwana pia anaondoa the destroyer and devourer, waharibifu ambao inaweza kuharibu mimea yako, mifugo yako, biashara yako, kazi yako. Unajua watu wengine miaka mingi amekaa tu hapo, wengine wanakuwa promoted, yeye yako tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye yako mimi anaona ya kwamba hataki kugawa na Mungu.
Na Mungu.
Na tulisikia ya kwamba it is a biblical, it's a command. So ukitaka promotion,
Toa.
ukitaka promotion fanya nini?
Toa.
Ukitaka afya fanya nini?
Toa.
Hiyo ndio sharti. Watu wa Mungu, benefits or the beauty of tithing ni ya kwamba God will rebuke the negativity of forces. Watu wa Mungu, tukisoma Waefeso, Mtume Paulo anasema hivi, tunapigana na mamlaka ya giza ambao sisi hatuwezi ona katika macho hii ya kawaida. Lazima tuvae macho ya ndani ndio tujue jinsi Mungu anapenda kila mmoja wetu. So wakati ambapo mimi na wewe unatoa, Mungu anafanya nini? Mungu anasema ya kwamba wacha huyo ndugu, wacha huyo dada, kwa sababu kesho bado atasimama na Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tunatoa? Kwa sababu Yesu sasa anasema hivi, wacha tusome hiyo. Wacha tusome hiyo katika Luka 6:10-38. Nasema hivi, wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha wenu, kwa kuwa kipimo kile kile ambacho ndicho mtakachopimiwa. Angalieni jinsi sasa Yesu anasema wakati ambapo umejitoa, na sasa Yesu ame extend that charity kwa jirani, kwa adui, kwa yatima, kwa mjane, kwa wale ambao wako na mahitaji, utarudishiwa. No wonder Daudi anasema ya kwamba surely the goodness and the mercy of God will follow us the day of, so that we may dwell in the house of the Lord Yes, the goodness.
Our life forever.
Na kikombe chetu, kikombe chako itafanya nini? Itafurika na kufanya nini?
Itafurika. Na flow.
Kitoa. Lakini ukiwa mini ya kwamba naona hii itasaidia Jura, Mungu pia, unajua katika Agano la Kale Mungu aliweka Walawi na wakuhani kwa mlango 12, mlango 11 walikuwa wanaenda kutafuta, na hawa walikuwa wanabaki wakichochea moto katika madhabahu ili moto isizimike. Hiyo ndio kazi yangu na mchungaji John Kipsamuta. Moto isifanye nini?
Sizime.
Moto isifanye nini?
Sizime.
So nyinyi wakati ambapo mmeenda kutafuta, mnaleta sehemu yenu hapa, because it is a biblical. Na sisi tunawatakaza. Unajua katika kutoa unatakazwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo hivyo hata katika shirika mtakatifu unafanywa nini? Unatakazwa.
Natakaswa.
Why 10? Nataka nimalizie kwa hapo. Why 10? 10. 1, 2, 3, 4 mpaka kwa sababu moja, ukiangalia Agano la Kale unapata ya kwamba Mungu alipatia Musa amri ngapi?
10. 10.
Mungu alipatia Musa amri ngapi?
10.
Plagues ambao Mungu alionyesha nao Farao pale Israeli ilikuwa ngapi?
10.
Ilikuwa ngapi?
10.
In the wilderness, test ambao Mungu Aliruhusu wana wa Israeli wapitie ilikuwa ngapi?
10.
Ilikuwa ngapi?
10.
Kila mtu aseme ilikuwa ngapi?
10.
Na sasa katika New Testament tunapata wanawali ngapi?
10.
Wanawali ngapi?
10.
Na ile ambayo tulisomewa hapa, wale ambao waliponywa na Yesu na mmoja akakaja akarudisha shukurani, walikuwa ngapi?
10.
Walikuwa ngapi?
10.
Sasa mimi nataka ujiweke katika kilo ya Bwana ili ujue ya kwamba, je, are you doing it faithfully ama you are doing it for the sake of wachungaji waone wewe? Je, Mungu anashuhudia? Je, Roho huyu tunayeongea juu yake anashuhudia ya kwamba kile ambacho unafanya ni kweli? La mwisho ni ya kwamba ukisoma hii memory verse John 3:16, tuseme kwa jinsi hii
Akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo bali awe na uzima wa milele.
watu wa Mungu, Bwana alijitoa kwanza kabla sisi hatujafanya nini?
Tujajitoa
Mungu alitupenda kwanza kabla wewe hujafanya nini?
kwanza, tujampenda.
So Bwana anataka mwaka huu wa Bwana 2024 utumike faithfully, kikamilifu katika nyumba yake, na hakika utabaki jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu si kama mwanadamu, Mungu ni Mungu.
Mungu
Na akisema atakubariki, akisema atakuinua, akisema amekusamehe dhambi.
anakubariki, atakuinua, anasamehe.
Na ili tutoe bila kufurutishwa, lazima usisahau ya kwamba lazima tuwe na Roho Mtakatifu.
Tifu.
Na sasa katika njia hiyo dada, njia hiyo ndugu, ikiwa maisha yako kinajitazama, umeona uhusiano wako na Roho Mtakatifu iko mbaya, nataka tusimame tuimbe ile wimbo ambao tuliimba stance ya kwanza na ya mwisho, alafu mimi niombe pamoja nawe, kwa sababu nimeona Roho wa Mungu sasa imeshuka hapa, inataka kukuinua wewe na hata inataka kuinua mimi. Tusimame. Ewe Roho wa mbinguni,
Uje kwetu sasa, ufanye mapenzi yako ndani ya kanisa.
ewe Roho wa mbinguni,
Ewe Roho wa uje kwetu hivi sasa, ufanye makazi yako ndani ya kanisa.
Roho wa mbinguni uwe nasi hapa chini. Ukijitazama maisha yako jinsi unatembea,
Ufanye makazi yako ndani ya kanisa.
ikiwa unahitaji Roho Mtakatifu, lako ni kuamini katika moyoni mwako sasa.
Roho wa hivi sasa, ufanye makazi yako kanisa.
Ana nguvu, ana uwezo, atakutendea mema sasa. Ikiwa Roho wa mbinguni uje kwetu hivi sasa, ufanye makazi.
Uje kwetu hivi ufanye makazi yako ndani ya kanisa.
Pengine unasema ya kwamba mchungaji, omba pamoja nami, imani yangu imerudi chini, ili Roho wa Mungu ipate kuwasha moto ndani yangu, nipate kusoma Biblia, nipate kukuja kanisani, nipate kujitoa nafsi yangu kwa ajili ya kazi ya Mungu na hata fedha zangu kwa ajili ya Mungu. Weka mkono wako juu niombe pamoja nawe. Asante kwa wale ambao wameweka mikono yao juu. Bwana watende mema. Na sasa tuombe kwa ajili ya hao kwanza. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tazama wale ambao wameinua mikono yao juu kwako, wameamini hata sasa Mungu wametubu dhambi zao. Tuomba ya kwamba Mungu uvute majina yao katika kitabu cha mauti. Na sasa Mungu twakusihi uandike majina yao katika kitabu cha uzima, ili kuanzia sasa na kuendelea Roho wa Mungu endelea kufanya kazi yako ndani yao, ukiwainua, Ukiwaongoza, ukiwatakasa, ukiwapa nguvu wakati huu ambao mambo ni mengi. Mungu wetu, wabariki Mungu, kwa sababu unawajua kwa majina, uwatende mema. Na hata sasa Mungu, kila mmoja wetu tuomba ya kwamba moto wa Roho Mtakatifu iendelee kuwaka ndani yetu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Yesu mwana wendeka, Yesu umsa yegunasi nebasa.